Kwenye ramani, na bila shaka tunawatakia kila laheri watakapokuwa wanajiunga na familia zao. Tukisonga mbele, mtazamaji, ambapo tujitose kwenye masuala ya elimu, waziri wa elimu Profesa George Magoha amewatahadharisha dhidi ya kuandaa mikutano ya umma isiyoidhinishwa katika maeneo ya shule. Profesa Magoha amesema mikutano hiyo imethibitishwa kuwa inaweka wanafunzi katika hatari ya kuambukizwa ugonjwa wa COVID-19 kwa sababu wengi wao wanaohudhuria mikutano hiyo wanakosa kuzingatia kanuni za Wizara ya Afya.
Waziri amewafahamisha Wakenya kuwa maeneo ya shule na majengo hayaruhusiwi kutumika kwa mikutano ya umma. Amesema wanafunzi wanafaa kuruhusiwa kuendelea na shughuli zao za kawaida bila kuwaweka katika hatari ya kuambukizwa ugonjwa wa COVID-19. Profesa Magoha amewatahadharisha kuwa hatua itachukuliwa dhidi ya watu watakaopatikana wakikiuka marufuku hiyo. Haya yanajiri huku kiwango cha maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 kikiongezeka hadi asilimia 9.7 kutoka asilimia 6.3 iliyonakiliwa jana. Watu 383 wamethibitishwa kuwa na virusi vya korona kutokana na sampuli 3930 zilizopimwa katika muda wa saa 24. Kati ya visa hivyo 377 ni Wakenya, huku sita wakiwa raia wa kigeni. 234 ni wa kiume na 149 ni wa kike. Mwathiriwa wa umri mdogo zaidi ni wa siku 7 huku wa umri mkubwa zaidi akiwa wa miaka 96. Jumla ya visa vilivyothibitishwa hapa nchini kufikia sasa ni 172,325. Kaunti ya Kisumu imeripoti idadi kubwa zaidi ya visa 54 na kufuatiwa na Nairobi kwa visa 53. Kaunti ya Kisii imenakili visa 37, Kilifi 33, Kericho 29 na Uasin Gishu ikanakili visa 22. Watu 33 wamepona kutokana na ugonjwa huo ambapo 18 kati yao walikuwa wakihudumiwa hospitalini na 15 walikuwa wakihudumiwa nyumbani. Jumla ya watu waliopona kufikia sasa ni 117,502. Watu 24 wameangamia kutokana na ugonjwa huo ambapo vifo hivyo vyote viliripotiwa baada ya kufanywa kwa ukaguzi wa nakili mnamo tarehe tofauti tofauti ya miezi ya Aprili na Mei. Jumla ya watu walioaga dunia kutokana na ugonjwa wa COVID-19 hapa nchini kufikia sasa ni watu 3264. Beatrice Gatonye Ngetich, Darubini ya Channel 1.